Habarini wapenzi watazamaji wa Yummie Lifestyle, karibuni tena kwenye chaneli yetu. Kama kawaida mnavyojua, chaneli yetu tunakuwa tunaongelea mambo mbalimbali kuhusu afya ya binadamu na maisha kwa ujumla. Karibuni sana. Kama hauja subscribe kwenye chaneli hii, tafadhali na kusihi na ninakuomba sana, gusa hapo alama iliyoandikwa subscribe ili wewe umeungana na kujoin kwa mwanafamilia wa Yummie Lifestyle. Hivyo basi wapendwa wangu, kama kawaida tunajali afya na inatakiwa afya tuitunze. Leo nitakuwa nikiongelea dalili za hatari ambazo ukiziona baada ya mimba kuharibika inatakiwa uwe hospitali, zinakuwa sio dalili nzuri. Na dalili hizi nitakwenda kutaja ni dalili kuu tano. Ukizipata unaweza usipate zote tano, ukapata mbili, tatu, moja, lakini as long as unajua kwamba umeharibikiwa na mimba kwa bahati mbaya kwa muda huo, ukizipata jitahidi ufike hospitalini mapema kwa ajili ya ushauri wa daktari na matibabu zaidi. Kwanza kabisa nitakwenda moja kwa moja bila kuchelewa, nitaanza dalili ya kwanza. Dalili ya kwanza kabisa ukiiona hii inatakiwa uwahi hospitalini pale ambapo umeharibikiwa mimba au ujauzito wako umeharibika, lakini unakuwa unapata joto sana au fever. Joto lako la mwili linavyokuwa linapanda sana zaidi ya 38, inatakiwa ujitahidi kuwahi hospitalini, especially kama hali hiyo itaendelea kuwepo kwa zaidi ya masaa 24 mpaka 48, na unajitahidi kunywa dawa labda za kupunguza maumivu na kushusha joto, lakini bado joto halipungui, inatakiwa uwahi hospitalini. Lakini dalili ya pili ambayo inaweza ikajitokeza ni maumivu makali sana ya tumbo, especially tumbo la chini tunasema, na mgongoni huku kiunoni. Unapopata maumivu makali hayo na kwa wakati huo una wiki mbili au wiki moja, una siku ukiwa umeharibikiwa ujauzito au mimba iliharibika, jitahidi kwenda hospitalini kwa ajili ya uchunguzi zaidi na matibabu zaidi. Lakini dalili nyingine ambayo inafuata hapo inakuwa ni mwendelezo wa kutokwa na damu. Mtu mwingine mimba imeharibika lakini damu inaendelea kutoka kwa wingi, ameshafanyiwa, ameshasafishwa, lakini damu inaendelea kutoka kwa wingi sana na anajaza tunasema soak pad angalau hata tatu nne kwa siku. Hiyo inakuwa sio ishara nzuri, inabidi ujitahidi uende hospitalini kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Lakini pia dalili nyingine ambayo ukiipata inatakiwa uwe hospitalini baada ya ujauzito wako kuharibika ni pale ambapo utaanza kupata maumivu makali sana ya kichwa. Dalili hiyo inakuwa sio nzuri, unakuwa unapata maumivu makali ya kichwa, umetumia dawa lakini bado kichwa hakipoi. Hiyo nayo inaashiria kwamba sio dalili nzuri, kwa hiyo jitahidi uende hospitalini kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Na dalili inayofuata ni kuwa unapata vizunguzungu, lakini pia unaweza kuwa unapata vichefuchefu mara kwa mara. Mimba ishaharibika muda mrefu lakini vichefuchefu havikati, matiti bado yanauma, inakuwa sio ishara nzuri. Na unapopata vizunguzungu mara kwa mara inakuwa sio ishara nzuri, inaweza ikawa pia inaashiria kwamba kuna upungufu wa kiasi cha damu kwenye mwili wako, damu imepungua kutokana na shida hiyo ambayo umepata. Kwa hiyo unaweza kaenda hospitalini, utakapofika kule unaweza ukaelezea kwamba mimi naumwa kichwa sana na napata vizunguzungu. Hiyo itampa clue mtu wa afya aweze kukufanyia vipimo vya kuangalia wingi wa damu, aangalie hata presha yako pia na vitu vingine kwa ujumla, na itakusaidia wewe kutibiwa mapema kabla haijapelekea kupata complication kubwa zaidi. Na pia unapoona dalili ya kutoka na uchafu wenye harufu kali sana kwenye uke, hiyo sio dalili nzuri. Na unakuta hapo labda imepita wiki, mwezi, mimba imeharibika, na unavokaa kwa muda fulani unaanza kuexperience hizo discharge zenye harufu mbaya, uchafu unatoka huuelewi rangi yake na harufu yake pia huielewi, inakuwa sio nzuri. Jitahidi uwahi hospitalini ukapate matibabu zaidi na ukafanyiwe vipimo zaidi na zaidi. Asante sana. Hizo ndizo dalili ambazo ukiziona jitahidi kuwahi hospitalini. Kama kawaida channel yetu tunafundishana kuhusu afya na tunajali afya. Kinga ni nzuri kuliko tiba. Kwa hiyo ukiona dalili hizo ni mapema, jitahidi sana ukatibiwe mapema kabla hazijaleta complication. Kama kawaida jamani, kama huja subscribe naomba usubscribe, Na unaweza ukamtumia video hii rafiki yako, yani ukashare na ukalike pia. Hapo kuna alama ya kidole, unaweza ukalike ili video yetu iweze kuendelea kupata watazamaji wengi na wenyewe wajifunze. Asanteni sana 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 sana. Bye till next time, don't miss. Bye. Na karibuni tena kwenye sehemu ya pili. Kama kawaida, kama huja subscribe, tafadhali subscribe. Na kipengele cha pili hiki nitakuwa nikiongelea kuhusu dalili za mimba ambayo inatishia kutoka, kwa sababu kipengele cha kwanza kule nishaongelea dalili za mimba, dalili hatari za mimba iliyoharibika. Basi nimeona ni vizuri niunganishe na kipengele hiki ili watu waweze kujua kabisa dalili zipi kama mama mjamzito ukizipata ujue kabisa mimba yako inatishia kutoka na unaweza ukawahi hospitalini. Kwanza kabisa ni kupata maumivu makali chini, tumbo la chini na kiuno kuuma. Ukiwa unapata dalili hizo, kama ni mama mjamzito, unaweza ukaenda hospitalini kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Hiyo inaweza kuwa ni dalili ambayo mimba inatishia kutoka. Lakini dalili nyingine ni kuwa unapata damu zinatoka ukeni wakati wewe ni mjamzito, au vitone tone unavikuta kwenye chupi. Kwa hiyo inakuwa ni dalili pia mimba inaweza ikawa inatishia kutoka. Kwa hiyo ukipata hizo ukawa unapata na uchovu kupitiliza, jitahidi sana kwenda hospitalini. Lakini kubwa zaidi ni hiyo ya kuona vitone vya damu vinatoka. Hiyo inakuwa ni kwamba mimba inatishia kutoka, au wakati mwingine inakuwa imeharibika kabisa. Unaona ukianza kupata damu nyingi nyepesi au vibonge bonge, hiyo inawezekana ni dalili kwamba mimba yako imeharibika. Kwa hiyo ukipata dalili hizo pia jitahidi kwenda hospitalini ili kama kweli mimba imeharibika usafishwe katika mazingira mazuri ya hospitali ili kuepuka hizo dalili za sehemu ya kwanza ambayo nimeelezea part 1. Asante.